Yes, watu wangu wa nguvu, kwa mara nyingine tena naenda kuelezea namna ya kufungua Pi Network. Kwa wewe ambaye ni mtumiaji mpya kabisa.
Moja kwa moja utakuja kwenye hizi doti, kwa hii mistari mitatu po, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuja kama hivyo. Okay. Kishakuja hivyo, wewe moja kwa moja utakimbia mpaka hapa kwenye neno profile. Po. Okay. Ukishabonyeza hapo kwenye neno profile itakuja hivi. Utaona hapo kuna majina yangu na Jackson William. Kama umekosea jina unao uwezo wa kuupdate, lakini umepewa siku 14 tu za kufanya hivyo. Umeona, unaweza ukaupdate, ila umepewa siku 14 tu. Unaona hapo tangu mimi nimejiunga zimeshabakia siku 13 na masaa 23 na dakika 52 na sekunde hizo 50, 49, hizi hapa 49 na kuendelea. Kwa hiyo zinaendelea ku count down. Zikipita siku 14 tangu nimejiunga, sitokuwa na uwezo wa kubadili hili jina. Kwa hiyo kama nimelikosea na sijafanya marekebisho, sitokuwa tena na uwezo wa kuverify KYC yangu, na hivyo hizi Pi zote ambazo ninazichimba zinaendelea kucount huko, nitakuwa napoteza muda kwa sababu Pi zangu sitoweza kuzipata na ndoto zangu zimefifia. Kwa hiyo nakusihi sana kwenye hilo jina uwe makini nalo. Okay. So tunaenda kuverify nini? Tunaenda kuverify vile vitu ambavyo nimekuambia ambavyo viko huku chini. Tutaanza na verification ya Facebook. Ukiangalia hapa Facebook verification na mbele yake kuna neno verify. Kwa hiyo nitachokifanya mimi nitabonyeza hapo. Sasa kwa sababu akaunti yangu ya Facebook iliyopo kwenye hii simu tayari imeshatumika na nimeshaitumia mimi kwenye kuverify akaunti yangu ya Pi nilionayo, na ndio maana hapa nimeandikiwa ujumbe huu kama unauona huu, a user already exists with this Facebook account. Kwa hiyo itanigomea, ila wewe kwa sababu ndo mpya itakupeleka mpaka Facebook, itakuuliza login as fulani, ina maana itakuonyesha jina lako la Facebook uliojisajilia Facebook, utakubali yes. Kama ulikuwa huja login kwenye Facebook account yako kwenye hiyo simu, itakupeleka sehemu ya ku login, utaingiza taarifa zako za Facebook, uta login, then utakuwa umeverify account yako ya Facebook. Then hatua ya pili, kuna hapa kuverify email address, na mbele yake hapo unaona neno verify. Kwa hiyo kama ulivyofanya kwenye Facebook, sorry, nimerudi nyuma sana. Kama ulivyofanya kwenye Facebook na hapa kwenye email, utabonyeza tena verify hapo hapo. Kwa hiyo utabonyeza verify yako, itakutaka uandike email address yako. Kwa mfano mimi naweza nikaandika maybe wishalcompany@gmail.com. Hiyo. Nikishabonyeza hivyo, natakiwa nitoke hapa nirudi niende nikatafute Gmail. Kwenye Gmail nitaenda niende kwenye akaunti yangu ya Wishal, nitaangalia hapa, je, kuna email ya Pi imekuja? Na refresh hamna. Wakati mwingine zinakuwa zinaenda kwenye spam folder huko. Spam folder hapa. Sorry, nitafute spam folder hapa. Nakuja hapa kwenye spam folder hapa. Kwa hiyo naweza nikabonyeza hapa kwenye spam. Kwenye spam pia hamna. Naweza nikaja wapi tena? Kwenye email yangu hapa. Naitafuta, kumbuka naitafuta email kutoka Pi Network. Nakuja hapa. Na penye sioni. Itakuwa imekuja wapi? Spam. Ah, alright, hii hapa imekuja. Pi Network. Thank you. Hii hapa imekuja. Kwa hiyo mimi bila hofu na mashaka nitabonyeza hapo, nitaingia kwenye email yangu. Kutakuja inaniambia hi Jackson. Kumbuka nilijisajili kama Jackson William. Itaniambia "Hi Jackson, click here to verify your email." Kwa hiyo sasa mimi hapo nitakachokifanya nita click here hapo aliposema here. Kwa hapo ndipo nitakapobonyeza kwa sababu hiyo ni link. Kama upaoni vizuri na kuonyesha tena hapo kwenye neno here ndo nitakapopabonyeza. Kwa hiyo nikishabonyeza itanifungulia hapa na itaniambia kwamba email address yangu, email verification is successful. Kwa nikirudi kwenye akaunti yangu ya Pi, kirudi kwenye akaunti yangu ya Pi hapa nitakuta nimeambiwa hivyo kwamba email address verified. Kwa na mimi nitabonyeza finish hapo, nitabonyeza neno finish. Nikirudi huku sasa juu kwenye vidoti vitatu, sorry. Nikirudi hapa kwenye vidoti vitatu hapo, nikarudi hapa kwenye profile kama nilivyokuonyesha mwanzo, nitakuta mbele ya email address, yani hapa mbele ya email address nitakutana na tiki ya blue ya kijani kuonesha kwamba nimefanikiwa kuverify email address yangu. Lakini pia na hapa litakiwa nione tiki ya blue, lakini nimesha kueleza kwa sababu Facebook yangu imeshatumika, siwezi kuverify mara mbili kwa Facebook moja. Kilichobakia hapa tuna verify pia na phone number. Kama ilivyo ada. Hapa mbele tutabonyeza verify mbele ya phone number hapa. Sorry. Mbele ya phone number hapa kuna neno verify. Kwa hiyo tutapabonyeza hapo. Sasa inatakiwa niwe nina salio la kawaida, yani sio dakika, niwe na salio la kawaida kwenye line ambayo niliandika wakati ninajisajili kwenye Pi Network. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa kuverify phone number nikibonyeza start, nitabonyeza start, nitabonyeza start. Nikishabonyeza start itaniambia ni open SMS. Nifuatilie kwa makini. Nitabonyeza open SMS na mimi nitabonyeza hapa kwenye SMS, kwenye message. Nikishabonyeza hapo, maana yake itanileta kwenye uwanja wa message. Kwenye uwanja wa message utakuta kuna message ya namba, kuna namba zimejiandika kwenye uwanja wa message hapa. Itanitaka mimi nitume hiyo message ya hizo namba kwenda namba hii. Na hii namba ukiangalia ni namba ya nje ya nchi, inaanza na 1, kwa hiyo ni ya Marekani. Kwa hiyo natakiwa nitume hii namba, nibonyeze send hapo hapa. Sasa utaona kama sina salio itanigomea, haitoenda. Kwa hiyo inahitaji kuwa na salio kuanzia angalau shilingi 150. Naona hapo umeona imenigomea trouble sending SMS kwa sababu sina salio. Dakika na SMS ninazo kwenye kifurushi changu, lakini napotuma message nje ya nchi inagoma kwa sababu inahitaji sio SMS za kujiunga za vifurushi za mitandao yetu ya Tigo, Voda, inahitaji salio la vocha. Kwa hiyo unaweza ukaweka vocha afu ukaverify phone number yako. Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu huwezi ukafanikisha hili zoezi bila kumaliza hizo hatua zote. Na hapo nikirudi hapo nitakuta hili neno waiting halipo. Nitakuta nimeambiwa kwamba tayari nimefanikisha. Na nitakaporudi nyuma hapa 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 nitakuta kuna tiki ya kijani kama ambavyo iko hapa na hapa, na kama ambavyo ingekuwepo pia hapa kama ungetumia Facebook ambayo haijatumika kama nilivyotumia mimi. Kwa hiyo hapo utakuwa ni hatua za awali kabisa na za muhimu za kuset up akaunti yako ya Pi, na utakuwa umeanza ku mine Pi. Hatua nyinginezo tutaelekezana za kukamilisha KYC. KYC yani kuverify akaunti yako kwa kutumia kitambulisho chako.
Cha either NIDA au passport au driving license ni baada ya kuwa umefanya mining session kadhaa. Yaani ni unahitaji kuwa umeshafanya mining session kadhaa ili wajiridhishe core team wajiridhishe kwamba wewe sio robot na unazingatia kumaini kila baada ya masaa 24, na hivyo unahitajika sasa kuverify kitambulisho chako na ili uanze kuwa mwanapai anayetambulika na core team. Na kuanzia hapo unaweza kuzihamisha Pi zako kwenda kwenye wallet ya Pi kwa ajili ya matumizi. Kwa sasa hivi huwezi kuzihamisha kwa sababu bado verification ya KYC haijafanyika kwenye akaunti yako. Kikubwa unatakiwa ukumbuke kumine au kubonyeza kile kitufe cha mining ambacho nimekuonyesha hapa. Hiki hapa kitakuwa kinatokeza hapa kila baada ya masaa 24, itakuwa inajitokeza hapo. Kwa hiyo utakuwa unafanya jukumu la kubonyeza hapo kila baada ya masaa 24 bila kusahau, na utakuwa unajihakikishia una mine Pi na kujiongezea. Lakini unatakiwa ili kuongeza spidi ya mining. Ukiangalia hapa ina count kidogo kidogo hapo juu. Ina count kidogo kidogo. Kwa maana nyingine ni kwamba spidi yako ya kumaini mpaka sasa ni 0.01 Pi kwa kila lisali moja. Unaona kwa Pi per hour. Kwa hiyo ili kuongeza spidi, ili count kwa spidi hapa iongezeke rate iwe labda Pi 0.2 Pi per hour au 1 Pi per hour, unatakiwa uwaalike watu kama mimi ambavyo nimekualika na uwaelekeze ujivunie Pi nyingi zaidi na zaidi. Nikushukuru kwa ajili ya muda wako, asante sana, nikutakie mafanikio mema na mining njema ya mfumo huu wa Pi Network ambao ni tunatarajia kuwa matajiri hapo karibuni. Asante sana, shukrani.